Mambo ni gani, mambo ni aje? Karibu sana kwenye ulimwengu wa burudani mzee. Leo tuko kwenye exclusive interview na one of the best artists. I think kama uliweza kuzungukia kwenye mitandao ya kijamii, uliweza kukutana na sura ya huyu mdogo wetu hapa, alikuwa anaimba, yani kuna kazi yake ambayo tumeiona na ikatushawishi kama vile Alobo Vibe, na tukaona ni vyema sana tuishi naye angalau kwenye exclusive tuweze kujua ilikuwaje, inakuwaje, mpaka dogo akajitafuta na kufikia pale alipo. Ana kitu ambacho tumekiona ni cha kipekee ambacho kinahitaji kusapotiwa, na ndio maana leo tunaishi naye kwenye exclusive. Utaweza kumfahamu kiuhalisia anaitwa nani na jina lake la kazi liko vipi. Dogo, mambo vipi?
Poa blaza.
Uko sawa?
Ya.
Harakati ziko sawa?
Niko poa kabisa.
Mambo ni mle.
Poa tu.
Muziki unaupenda au ni kwa sababu ya kuburudisha tu?
Muziki naupenda, ni kipaji.
Ni kipaji.
Ya.
Okay. Labda wale ambao watu ambao wangetaka kukufahamu kiuhalisia, majina yako kamili ya baba na mama, unaitwa nani?
Naitwa Shukuru.
Shukuru.
Ya.
Shukuru, jina la baba?
Ali.
Ali. Jina la mama?
Sijui.
Jina la ukoo?
La ukoo blaza. Sijui vyote.
Hujui vyote. Una miaka mingapi?
Na 13.
Miaka 13. Miaka 13. Ulianza kuimba ukiwa na umri gani?
Nilianza kuimba na miaka 11.
Au tuseme una miaka 2 kwenye tasnia ya muziki?
Ya, halafu ukinifuatilia sana ni kama nimeimba tu muziki kama nime 7.
Nyimbo saba.
Ya, miaka 10, kuanza miaka 11 hadi kwa sasa hivi na miaka 13. Maana miaka 2 hadi leo nifuatilie sana tu kwenye ma All Stars.
Na kwa tumesema mara nyingi wewe umeimba kwenye All Stars.
Ya.
Okay. Kufanya kazi yako wewe kama wewe, yani wewe umejisimamia wewe kama wewe, ulianza kuifanya ukiwa na umri gani?
Mimi huyo huyo umri na miaka 11. Ya.
Okay. Na kwenye hizo kazi zako zote ni kazi zipi ambazo ushazitoa? Yaani ushatoa ngoma ngapi?
Ya, sikosi ngoma minne hivi.
Okay.
Ya.
Sawa, hebu tuanzie kwa Eli kwanza. Sawa. Umesema kwamba unaitwa Shukuru, okay? And jina lako la kazi unaitwa nani?
Jina langu la kazi naitwa MOREKYS.
Okay, MOREKYS, hilo jina alikupa nani labda au ni jina ambalo umejipa mwenyewe?
Hiyo jina nimetafuta mwenyewe.
Utafuta mwenyewe.
Ya, nilikuwa nimekosa jina, nikapambana pambana nikajipa hiyo, nikapata hiyo.
Aliyekupa hilo jina alikuwa ni nani? Umesema kwamba hilo jina umejipa mwenyewe. Lilikuwa na maana gani labda kwa upande wako? Na hiyo situation ya kujipa hilo jina ulikuwa unajipa kwa kumaanisha kitu gani?
Ya, hiyo jina nilijipa kwa maana nilijua maana yake. Kuna maana yake niliambiliwaga hivi na blaza fulani anaitwa Cheche. So sasa hiyo jina nimeisaulika. Maana yake siketi jina, maana yake.
Maana yake umesahaulika.
Ya.
Sawa. Hebu tuanze sasa hapa. Ilikuwa vipi mpaka ukajijua kwamba mimi naweza kuimba? Yaani ulijitambuaje kwamba una kipaji na una kitu cha kuimba ndani yako?
Unajua nini blaza? Watu we mfano hapo ni mwimbaji. Hawezi ukajua kama wewe ni mwimbaji, hapana. Wenzako ama wazazi wako ndo watakujulisha kama una kipaji. Unajua mimi zamani nilikuwa nikipenda kuna nani, utakuta napita tu naenda naimba imba na nini naimba imba, unasikia udogo nawezaga na nini maneno kibao yani.
Okay.
Sasa kuna All Stars ya kakake na Polite.
Yeah.
Ya. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza mimi kwanza kuimba mle, nikaimba dogo anaweza, dogo anaweza, Nyago aliimba yeye mle, akanipa 10,000 Nyago ya siku hiyo.
Baada ya kusema kwamba unaweza, kwa Nyagomeni alikukubali.
Ya, amenikubali. Aka asema eti kama eti dogo nitakuunga kwenye kundi yangu hadi leo. Ya.
Sasa ulifeel vipi ile Nyagomeni kuona kwamba anafurahishwa na kitu ambacho unacho? Maana tunajua Nyagomeni kwa hapa nyumbani ni msanii mkubwa. Sawa, ile hali wewe ulifeel vipi baada ya kuona Nyagomeni amekubali kitu ambacho kiko ndani yako?
Nilijua na furaha lakini sio furaha sana, ni kawaida tu.
Okay.
Ya.
Kipindi ndo unaanza kuimba, sawa, kabla hujaingia kwenye All Stars, na I think huko mtaani ulikuwa unaimba imba, sawa.
Ili hali wazazi wako walifurahishwa na kile kitu au vipi? Maana tunajua mara nyingi changamoto zinakuwepo kwa wazazi wetu, wanaposikia mtoto wake anaanza mambo ya mziki, hawachukulii mziki kama ni kazi, ila wanachukua mziki kama vile huu ni fulani hivi. Sawa? Sasa ile hali wazazi wako walikuruhusu moja kwa moja kwamba unaweza ukaimba na wakakupatia kibali kwamba unaweza ukafanya hiyo kazi?
Ya kweli wazazi wangu waliniambia kama mtoto wetu unaweza. Sasa tungependa tukushauri sisi kama wazazi wako. Nani, imba na usome. Ya sisi kwa ajili sio eti unaona tunakushauria vibaya. Katika kuimba unaweza ukafeli. Ukasoma, kwenye kusoma nako unaweza kupata faida. Ya ndo napambana pambana. Kwa ajili nimeona ushauri wa wazazi ni mkubwa sana. Ya hiyo sababu nishaipiga kitambo, nimeona itanisaidia.
Tumeweza kuona wimbo wako au teaser ya wimbo wako ambayo umeweza kuifanya na tulipenda kile kitu. Sawa, tulikipenda kile kitu. Tungetaka tujue, sawa, ile idea ya ule wimbo ilitoka wapi na ilitokana na nini?
Idea ya ile nyimbo blaza. Sio eti nimeweka nini na nini, idea ya nyimbo ile ni maisha yangu. Ya ni maisha yangu mimi.
Ni maisha ambayo uliyapitia.
Ya
Okay. Kwenye sakata nzima la utunzi wa ule wimbo, ulipata changamoto sehemu gani kipindi unaandika ule wimbo? Ni sehemu gani ambayo ilikujia ngumu sana mpaka ukahitaji kuomba msaada kwa watu wengine ili kusaidia kwa kuandika?
nyimbo nimeandika peke yangu, lakini kama unaona ile This is my life, ya wamenisaidia. Na producer wangu anaitwa Cheche.
Tuseme Cheche ndio producer ambaye anakusimamia mpaka sasa hivi.
Ya amenisaidia Cheche, na kuna mwingine blaza yangu hivi anaitwa Amos Kambi, ndo wanajitahidi kunivuta nivuta kidogo. Ya
You think kwa support ambayo wanakupa itakufanya ufikie yale malengo ambayo umeyaweka kwenye muziki wako? Yaani kwa hizi nguvu ambazo wanazo wao, unahisi kama vile zitakupeleka kufika pale ambako unataka kufika?
naona hivyo. Kwanza so naona nimeshafika na nakiona kitu chenye.
Okay.
Ya
Tuseme kile ambacho ulikuwa umekiweka kwenye malengo ya muziki wako ndio hicho ambacho unacho leo.
ya
Okay. Huwezi kutaka kupata zaidi ya hiki.
na hapana siwezi. Tuone. Hapana blaza zangu.
Nachopenda kumaanisha ni kwamba maybe kwa tungetaka tujue, sawa? And kipindi umeanza kuimba, I think kila kazi lazima mtu awe na malengo nayo. Okay. Kila kazi ambayo unaifanya lazima uwe na malengo nayo. Ukiwa ni mwanamuziki una malengo ambayo umeweka kwenye muziki, ukiwa ni mfanyakazi wa kawaida kwenye shughuli zako zingine unafanya kazi kukiwa na malengo kwamba baada ya muda fulani au baada ya kitu fulani nataka nifanye kitu fulani kupitia kazi yangu. Sawa. Baada ya wewe kuingia kiuhalisia kabisa kwenye tasnia ya muziki, sawa, ni kitu gani ambacho ulijiwekea kama malengo?
Malengo yangu make ni hivi. Founder alinani alivyotoka. Kwanza aliniita Jumamboto kuona founder ametoka. Ya akaniita akaniweka chini tukaongea na ndogo nataka nikusupport. Kaambia hiyo blaza hakuna shida. Si kwa ajili founder ametoka. Founder angekuwepo mimi singekuwa hapa.
Yeah.
Namshukuru founder sana.
Kwa tuseme kwamba founder ndio mtu ambaye amekuinspire mpaka umefikia hapa ulipo.
Ya hadi hapa nimefikia hapa kwa sababu ya founder. Kwa maana bila watu hawaiona founder ametoka, acha watafute nani mtu ambao watakayemtoa na yeye. Kwa hiyo mimi namshukuru founder sana. Ameendeleza kipaji changu.
Okay. Unaweza ukatamani kufikia pale ambapo umefikia founder au vipi? Maana nahisi bado hujafikia pale.
Hiyo yote ni mpango wa Mungu blaza. Mimi akili yangu ipo huko. Akili yangu, muziki wangu tu uende sawa, maisha yangu yaende sawa. Ya
Alright. Labda kwenye kazi yako hii au baadaye kuanza kuimba, ni changamoto gani au ni ugumu gani ambao unaopitia kwenye mziki wako inafika time unakufanya hadi kidogo angalau unakuwa na ule moyo kusema maybe hapa nikate tamaa tu niachane nao nifanye maisha mengine, kama ni shule nikazani. Ni changamoto gani ambayo unaipitia zaidi sana kwenye kazi yako ya muziki?
changamoto napitia sana.
Moja moja ikiwepo ni
Moja kitu ambacho kinaniumiza sana mimi ni simu. Hata hii hapa unaona hii hapa simu ishakufa kama unavyoona. Ona ilivyo. Ya Ndio kitu ninacholilia kwa mabosi wangu waninunulie. Ila wameniambia hivi eti nijikaze, akaunti yangu itanipa vitu vingi, hata ambavyo sililii nitavipata.
Okay. Okay. Kwa hiyo majibu alikuja tu akaunti yako nitakufanya wewe upate simu na vitu vingine.
Ya ambavyo siwezi nikategemea vitakuja tu.
Okay. You think kwa kazi ambazo unazifanya, maana akaunti hadi ifike kwenye hatua za kulipa sio kazi ndogo, inatakiwa ufanye kazi nyingi sana. Sawa. Kwa kazi unavyozifanya na zinavyopokelewa na mashabiki zako, you make sure kwamba sitafanya akaunti yako iweze kulipa kama unavyotarajia au kwa muda ule ambao unatarajia. I think ukiwa na smartphone unakuwa na vitu vingi ambavyo unakuwa unavifaidi. Sawa? Mfano mambo ya mtandao nini, afu ukizingatia kazi zenu za muziki. Sawa. Unategemea kama labda kwa muda gani yani akaunti yako itafikia hapo ambapo wewe wao wamekuambia?
Kwanza blaza samanye hapo umesema eti kama sijui eti smartphone no. Hata kasimu kuna simu budogo hubu.
Zile smart kitochi.
Kama ndo smart kitochi budogo buna WhatsApp, buna YouTube ya sasa hata ule usimu unaweza bukanisaidia.
Okay.
Sio.
Okay. Sasa labda tufunge hili hapa kwa swali la mwisho. And unaweza ukapendelea kitu gani? Maana kweli hao jamaa wanakusimamia, lakini kuna watu wengine ambao wanaona kitu chako ambacho uko nacho wanaweza katamani kukusaidia. Sawa? Labda una kitu gani cha kuambia kulingana na mziki wako uweze kufika mbali zaidi?
Kama wanaenda kunisapoti, kama watanisapoti wangechanga nguvu. So niwache hao afu niende kwa wengine.
Okay.
No, sidhani. Wala tukorofishane tuachane, ndio hiyo inawezekana. So eti wenyewe eti niachane na wao eti niende kwao.
Sawa.
No, wala wangechanga nguvu kwa pamoja ya wazidi kunisaidia mimi.
Alright.
Yeah.
Okay. Asante sana kwa muda wako.
Yeah.
Bwana, ulikuwa nami hapa Msanuaji. I think umeweza kumsikiliza dogo. Anaitwa MOREKYS, ni dogo ambaye anafanya vizuri, anakuja kwa uzuri kabisa, kazi zake zinaonekana na zinazidi kufanya vizuri. Huyu tuseme tu kitu kingine ni founder mpya ambaye ameingia mtaani. Sawa? Mwanetu yule alikuja hadi akatoboa akaenda mbali zaidi, na pia huyu pia naye tunaye. Cha kuomba tu hapo ni kumshika mkono tuweze kupambania kipaji chake kiweze kufika mbali zaidi ya hapa chilipo, maana bado kipo down. Tunataka kifike mbali zaidi. Ana mawe mengi sana, ana hizo track nyingi sana ambazo zinazungumzia maisha, mapenzi na vitu vingine. Cha kuomba tu endelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi, na kama una chochote cha kuweza kumsupport, kuna link hapo tutakuwekea Cash App au kuna namba tutakuwekea hapo ya kuweza kuwasiliana naye ili kuweza kupata more thing about huyu dogo hapa. Hii ni Alobo Vibes, endelea kuwa nasi. Hii ni fahari yetu sote. Asante sana kwa muda wako.